Hapa ndipo tulipoishia kwenye video iliyopita. Kwenye video hii tutajifunza mambo mawili, attribute binding, lakini vile vile na event handling. Nitakuonyesha kwa mfano ambao nimekwisha kuandaa hapa. Nitarudi hapa na utaona nina button ambayo ipo katikati ya page yangu na ina maandishi yenye rangi ya blue, lakini mara moja tu ninavyo click ile button itabadilika rangi na itakuwa disabled, kwamba siwezi kukliki mara ya pili tena. Kwa hichi ndio kitu ambacho tutajifunza, na naamini tabia hii umeiona kwenye web application mbalimbali. Njoo tukave kwenye video hii. Nitarudi kwenye editor na hapa nitafanya maboresho machache ambayo tunaweza kuyafanya kwenye hii video yetu. Nikirudi kwenye editor nitafanya yafuatayo. Jambo la kwanza, ninataka kulinki na Vuejs ambayo ipo kwenye computer yangu. Maana yake hata kama sina internet basi niweze kuendelea na kazi yangu. Nitakopi hii hapa, copy hii link, nenda hapa kwenye browser, paste, fungua, alafu angalia kitu ambacho kinakuja pale. Vuejs itafunguka na mimi nita control A, nita copy, kisha nitarudi kwenye editor na nitafungua sidebar hapa kwenye Sublime na nitabonyeza new file, kisha nita paste zile vitu ambavyo nimevikopi kwenye browser. Nitabonyeza command S kusave na nitaandika vuejs.js, kisha nita enter kusave. Nita close hii hapa na nikirudi hapa kwenye source nitabadilisha. This time siitoi kwenye internet, lakini nitaitoa hapa kwenye computer yangu kwa kuandika vuejs.js. Na nikirudi kwenye browser utagundua kwamba zile functionality zote zitafanya kazi kama ilivyokuwa hapo awali. Nitajaribu kufuta hapo, unaona vitu vinakuwa vinafanya kama ilivyokuwepo awali. Nitarudi tena kwenye editor kuendelea na kazi yangu. Nitafunga sidebar yangu kwa kubonyeza Command K, Command B kwenye Sublime, na mimi nitakuwa niko tayari kuendelea na kazi, hasa kile kitu ambacho tunategemea kujifunza. Nimekuambia tuna mambo mawili, attribute binding, lakini vile vile na event handling. Nitakuja hapa katikati, nitaondoa haya ambayo yale tuliojifunza kwenye video iliyopita, na nitatengeneza button na kuiweka katikati mwa peji yetu yenye neno la kusema press me. Nikishaandika hivyo, nitaandika CSS script kidogo ambazo zitasaidia katika behavior ya kazi yetu. Na naamini kwamba kama unajifunza web application, mambo matatu basi ni muhimu: HTML, CSS pamoja na JavaScript. Nitakuja hapa, nitabonyeza enter, nitaandika style, kisha nitatab, then nitaandika kodi zangu za CSS hapa chini. Ninataka kuiweka ile button ikae katikati mwa peji yetu, kwa sababu sasa button yetu itaonekana iko juu hapa kushoto, na mimi lengo langu ije katikati mwa page. Nitakuja hapa, nitaandika command kusema HTML au body. Ninataka kuweka height yake iwe katika 100%. Kwa hiyo nitafanya hivyo, then nitashuka hapa chini na kuandika border na kuipatia tabia gani ambazo ninataka hii border izifanye, kuhakikisha kwamba ile button inaenda katikati. Kwanza nitasema display, nitumie grid. Hii ndo itakuwa rahisi sana kwangu kuhakikisha kwamba ninaweka content katikati. Nitasema place items hii hapa, alafu nitasema ziweke center mwa page yangu. Nikirudi kwenye browser nita refresh na ni kweli button yangu itaenda katikati kwenye page yangu. That is very good. Nitarudi na kuendelea kuboresha nini kinatakiwa kifuate. Ninataka niongeze hapa kwenye style, kwa sababu hapa ninaweza nikaandika ile class ambayo ninataka, ambayo bado sijaidefine. Kwa hiyo ninataka kuwepo na class ambayo itaitwa text, alafu niweke blue, rangi ambayo ninataka iwe ya blue. Sasa ili kudefine color lazima nirudi tena hapa kwenye style. Anza kwa kuandika nukta text, alafu andika rangi unayoitaka, hapa ni blue, kisha nitaandika color, alafu nitasema kuwa blue. Hii ni jina la class, hii ndio attribute au hii ndio kitu ambacho ninataka kitokee au rangi ambayo ninataka itokee kwenye maandishi ya ile page yetu.
Of which nikirudi sasa itakuwa ina maandishi ya blue. Sasa nataka kufanya hii iwe dynamically kwa kutumia Vuejs. Ninafanyaje? Nitarudi hapa na kutengeneza rangi nyingine ya gray kwanza kwa kuandika txt, alafu nitasema rangi kuwa gray ambayo ninategemea kufanya hiyo ndio jina la class, lakini hapa nitaandika rangi ambayo ninataka iwe ya gray. Nikija hapa kuna maboresho ambayo ninatakiwa nifanye. Option ya kwanza ninaweza nikatumia btn, alafu niite btn text color, na hii text color by default ninaweza nikasema ni ile text blue ambayo ninataka ndio iwe default color. Hapa unaweza kujidanganya kwamba yamkini kwa sababu nilikuwa tuna output vitu au variable kutoka kwenye view kwa kutumia curly braces, na hapa unategemea kwamba ningeandika btn text color. Sio kweli. Hii hapa haitafanya kazi kama ambavyo tunategemea. Hata nikirudi hapa utaona rangi yake haitakuwa ya blue kwa sababu tuna procedure au tuna kitu ambacho tunatakiwa tukifate. Kwenye ku retrieve classes ndo hapa kitu kinakuja hicho kinaitwa attribute binding, ambayo tutabind kwa kuandika v-bind alafu weka colon. Kwa ninataka ni bind hii class na certain variable ambayo hiyo variable ni hii hapa ambayo tumeshaipatia value yake kuwa ni txt blue. Nikisave, nikirudi kwenye browser, nikirefresh, utaona ina take effect. That is very nice. Na tunaweza sasa kuitoa hii rangi dynamically, lakini bado hatujamaliza. Ninataka nikiclick hii button basi rangi ibadilike iwe ya blue. Tutafanyaje? Ninarudi hapa na kusema kwamba kuna mazingira ambayo hapa nitaandika v-on alafu nitaweka colon click. Kwa hii tukiclick kitu gani kitokee? Lakini nasema ninapo click ninataka kuaccess some kind of method ambayo ndio itafanya kazi behind the scenes na kubadilisha hicho kitu ambacho nakitaka. Nitagonga hapo na kuandika ile method kuwa toggle, alafu nije ni define hiyo method hapa chini. Andika kwanza koma, andika methods, alafu weka colon, fungua, alafu taja jina la hiyo function ambayo unaitaka. Nitafungua hiyo nani mabano na nitafungua curly braces ili kuonyesha mabano gani ambayo ninayahitaji. Ninaweza nikaitest hii faster tu kwa kusema kwamba alert, alafu nitafungua, nitasema hi. Hii ndio kitu ambacho ninataka kutest momentarily. Nitakuja hapa, nita refresh, utaona nikibonyeza inaleta hiyo alert ya hi. Nikirudi hapa, ninataka sasa niboreshe vizuri sasa kitu ambacho tunakitaka. Ninaweza nika access hii variable yangu kwa kutumia this. Kwa this, alafu nitasema btn color ni sawasawa na txt dash gray. Hapo ninakuwa nina uwezo sasa wa kuiaccess na kuchange ile value ambayo iko attached na hiyo variable. Kweli bwana, nikirudi hapa refresh, bonyeza, utaona ina change color kuwa gray. Lakini we can do better. Hii nadhani ni kitu ambacho tunaweza tukakiboresha zaidi ili tuweke na ile action ya kudeactivate. Kuna mambo mawili ambayo nataka niyafanye, kwa sababu hapa nikirefresh ninataka kwanza nikija hapa kwenye hii button niwe na kale ka mkono, alafu pia nikiweza kudisable basi kale ka mkono kasiwepo. Tuandike kwanza hizo CSS classes. Nitarudi hapa na nitasema kwamba button hii, lakini ikiwa kwenye state ya hover, umeona ninataka kutumia cursor ambayo ni pointer. Hii hapa itanisababisha basi nikirudi hapa nikirefresh utaona kale ka mkono kanatokea, lakini ninataka kwenda mbele zaidi na kusema kwamba endapo sasa hii button itakuwa hover, yani mtu ameweka mouse yake, lakini hiyo mouse nini ni disabled, hiyo button iko disabled, basi cursor tumia default tu iwe ni kale ka pointer, lakini isiwe ka mkono. Tufanye sasa hii kazi ya kuweka hii disabled, lakini hapa kwenye button nataka niboreshe muonekano vizuri kwanza.
Kuna directive au kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakitumia kutoka kwenye Vue, na kabla sijakiweka hicho kitu, nataka nikuoneshe shorthand za hivi vitu, kwa sababu very often kwamba utakuwa unatumia hii binding au utakuwa unatumia on click events. Sasa hapa unaweza ukafupisha hii kwa kuandika tu colon class. Hapo hiyo ndo maana yake vbind. Itafanya kazi same way. Nikirudi hata hapa na penyewe shorthand yake tukiandika at pia itakuwa ina maana sawasawa na ile v-on. Unaona pia inavyopendeza kuliko kuandika zile v-on. Kwa hiyo hapa at click, ninapo click umeona inakuwa hivyo. Nikirudi hapa nikirefresh, unaweza kuona still inafanya kazi kama ilivyokuwa awali. Tunataka tumalizie sasa. Nikirudi hapa nitaweka na ni colon disabled. Hii hapa ndio itaweka kumbukumbu ya kwamba hii button yetu imekuwa disabled, lakini ninataka kuintroduce another variable na sio hii hapa ile ya awali, na hii itakuwa ni is active, is active. Alafu nitaianza kwa kusema kweli tunapoanza is active ni true, lakini tukibonyeza button na itakuwa ni is. Ukiweka hiyo alama ya kiulizo inamaanisha ni not, is not active. Kwa hiyo mazingira ambako is not active, basi usifanye nini, hiyo button iweke kuwa disabled. Ndo ninachosema hapa. Na hapa nitabadilisha kusema kwamba this dot is active ni sawasawa na is not au kinyume chake. Alafu tumia ile ile this dot is active. Kwa kama ni true weka false, kama ni false weka true. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo ninadhani kwamba tuko position nzuri hapa, inabidi tuweke vizuri zaidi kwa kuweka condition kwamba is active, si ndio? Alafu hiyo ni kama tunatumia if statement. Kama is active basi txt weka rangi ya blue, ndo nachotaka kusema txt blue, alafu weka colon kumaanisha else. Kama sio hivyo basi is weka txt dash gray. Hicho ndo tulichomaanisha hapo. Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye browser yetu, tunategemea ile functionality itakuwa imekaa vizuri kabisa. Nita refresh, nitakuja press me, unaona, na siwezi tena kuclick. I say hii imekuwa ni kitu kizuri sana tumeweza kujifunza, na naamini kwamba utatumia muda wako mzuri kufanya recap, na tuonane kwenye video ijayo.